Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Idadi ya vifo kutokana na maandamano na ghasia za kikabila zilizozuka wiki iliyopita Ethiopia yafikia 239. Maambukizi ya virusi vya korona yavunja rekodi Marekani yafikia zaidi ya milioni 3. Uamuzi wa Marekani kujiondoa katika shirika la afya duniani umekosolewa na wataalamu na wanasiasa wengi nchini humo. Haujambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi leo tunaanza na taarifa kuwa polisi nchini Ethiopia wanasema ghasia za kikabila na maandamano vilivyozuka wiki iliyopita kufuatia kupinga mauaji ya mwimbaji maarufu nchini humo limesababisha vifo vimeongezeka na kufikia 239. Mwimbaji maarufu Hachalu Hundessa, shujaa wa Waoromo, wengi ambao walimuona kama sauti ya utetezi, alipigwa risasi na kufa na washambuliaji wasiojulikana Juni 29, jambo lililochochea mivutano ya kikabila inayotishia kipindi cha mpito wa demokrasia nchini humo. Maandamano yalizuka katika mji mkuu wa Addis Ababa pamoja na maeneo mengine kuzunguka Oromo, ambayo ni makazi ya kundi kubwa la jamii ya Oromo ambao kwa muda mrefu wamejisikia kutengwa kiuchumi na kisiasa kwenye taifa hilo lenye makabila tofauti tofauti. Maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani yamevunja rekodi na kufikia zaidi ya kesi milioni 3 zilizothibitishwa hapo jana, wakati majimbo mengine zaidi yakiendelea kuripoti kesi mpya. Jimbo la Florida sasa lina upungufu wa vitanda vya chumba cha watu mahututi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, maafisa wameripoti ongezeko la kesi takriban katika dazani mbili za majimbo wiki mbili zilizopita. Ishara inaonyesha kwamba juhudi za kudhibiti maambukizi zimeshindwa katika eneo kubwa la nchi hii. Majimbo ya California, Hawaii, Idaho, Missouri, Montana, Oklahoma na Texas Jumanne yalivunja rekodi ya kuwa na kesi mpya. Na katika habari nyingine kwenye DUNIANI Leo, wanasiasa wengi na wataalamu wa Marekani wamekosoa uamuzi wa Rais Donald Trump kujiondoa katika shirika la afya duniani WHO. Kujua mengi zaidi tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud akiripoti kutoka hapa Washington DC.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la Senate la bunge la Marekani Lamar Alexander alitoa taarifa akipinga uamuzi wa Rais Trump akisema kwamba hatua hiyo itaingilia kati majaribio maabara ambayo ni muhimu katika kutengeneza chanjo.
Including the possibility there may be some of these new tests.
Senata Mdemokrat katika kamati ya masuala ya kigeni Bob Menendez alisema jana kupitia ujumbe wa Twitter kwamba Rais Trump aliliarifu rasmi bunge kwamba Marekani imechukua hatua ya kujiondoa kutoka shirika la afya duniani WHO.
Our country was founded on two.
Katika ujumbe wake anasema jambo hilo linawaacha Marekani wakiwa wagonjwa na Marekani kuwa katika hali ya upweke. Mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic anayetarajiwa kupambana na Rais Donald Trump hapo Novemba, Joe Biden ameandika ujumbe wa Twitter kwamba akichaguliwa Marekani itarudi tena kwenye WHO.
And we could have kept every educator employed. Instead, we lost more than 900,000 state and local education jobs.
Eric Feigl-Ding, mtaalamu wa milipuko ya magonjwa katika chuo kikuu cha Harvard, anatoa hoja kwamba hatua kama hiyo inabainisha kwamba Marekani haitaki kushirikiana kuhusiana na hati miliki za chanjo za ugonjwa wa COVID-19.
Is that joining would have to give up certain patent rights. They want the priority. And also, if they
Wanaitaka hati miliki na vilevile wakijiunga na WHO, basi makampuni yanayojiunga yatabidi kutoa sehemu za hati miliki na makampuni ya Marekani hayataki kufanya hivyo, na Marekani inataka kumiliki chanjo hiyo kwanza.
Rais Trump ameikosoa WHO kwa kuipendelea China kuhusiana na janga la COVID-19, na katika barua yake kwa mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mapema mwezi Mei, Trump alitishia kusitisha mchango wake kwa WHO ikiwa shirika hilo la kimataifa halitafanya marekebisho katika muda wa siku 30.
We recognize the solemn right and moral duty of every nation to
China nayo hii leo imekosoa uamuzi huo ikieleza kwamba hatua hiyo itakuwa na athari mbaya kwa nchi zinazoendelea.
破坏国际抗疫努力，特 别是给 急需 国际支持的发展中国家。
Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuungana zaidi katika utaratibu wa ushirikiano wa kimataifa Na kuongeza uwekezaji na uungaji mkono kwa Shirika la Afya Duniani na kulinda usalama wa afya ya umma kimataifa.
带 来严重消 极 影响。我们 敦促美 方履行应尽的。
Hivi sasa itachukua muda wa mwaka mmoja kabla ya Marekani kujiondoa kabisa kutoka shirika hilo lenye makazi yake mjini Geneva na kulipa madeni yake yote. Kulingana na ukurasa wa mtandao wa WHO, Marekani inadaiwa zaidi ya dola milioni 200 ya michango yake iliyobaki. Msemaji wa WHO Tarik Jasarevic anasema shirika lake limepokea ripoti za Marekani kujiondoa rasmi, lakini hadi hivi sasa hawana habari zaidi rasmi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Polisi na waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa katika maandamano yaliyotokea nje ya bunge mjini Belgrade nchini Serbia. Maandamano hayo yaliyohusisha wanafunzi na watu wa kawaida yalianza kwa amani kupinga hatua ya serikali kutaka watu kusalia nyumbani wikendi kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Waandamanaji waliingia bungeni na kulazimu polisi kuingilia kati katika juhudi za kuwatawanya wakitumia gesi ya kutoa machozi. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amemfuta kazi waziri wa afya Obadiah Moyo ambaye amefunguliwa mashtaka ya ufisadi kuhusiana na madai ya kujipatia zabuni ya kununua vifaa vya matibabu inayogharimu mamilioni ya dola. Moyo mwenye umri wa miaka 66 alikamatwa mwezi uliopita baada ya uchunguzi uliofanyika na shirika la kupambana na ufisadi nchini Zimbabwe. Aliachiliwa kwa dhamana na anatarajiwa kurudi tena mahakamani Julai 31. Anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 15 gerezani endapo atapatikana na hatia. Watu 9 wameuawa katika maporomoko ya ardhi katika mkoa wa Hubei nchini China. Shirika la habari la serikali ya China CCTV limeripoti kwamba mvua kubwa kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa muda wa miongo kadhaa imesababisha mafuriko makubwa ambayo yameua zaidi ya watu 100. Maporomoko ya ardhi yametokea nje kidogo ya mji wa Huanggang Jumatano asubuhi. Nyumba kadhaa zimeharibiwa na shughuli za uokoaji zinaendelea. Korea Kaskazini inaadhimisha miaka 26 tangu kifo cha aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Sung. Maadhimisho yanafanyika kote Korea Kaskazini, raia wakiweka maua kwa picha ya kiongozi huyo wa zamani na kuisujudu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameongoza sherehe hiyo ya kumuenzi babu yake ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo. Televisheni ya Korea Kaskazini imeonyesha picha kadhaa za Kim Jong Un akiwa na viongozi wengine wa ngazi ya juu serikalini wakiwa katika sehemu walizikwa viongozi wa zamani wa taifa hilo. Na waziri wa ulinzi wa Israeli Benny Gantz ametangaza kujiweka karantini baada ya kukaribiana na mtu aliyeambukizwa virusi vya korona. Gantz ambaye pia anahudumu kama waziri mkuu mbadala amesema kwamba hana dalili zozote za kuugua, lakini amechukua hatua hiyo kama jukumu la kuwajibika. Amesema kwamba hataendelea kufanya kazi akiwa nyumbani hadi atakapopata matokeo ya vipimo vyake na uchunguzi kukamilika. Israeli inakumbana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona na serikali imeweka tena masharti kadhaa yakiwemo kupiga marufuku mikusanyiko ya watu katika juhudi za kuzuia maambukizi. Nchi hiyo inaripoti maambukizi ya watu 1,000 kila siku.
Na katika habari nyingine, polisi nchini DRC wamezima maandamano yaliyoandaliwa na vijana wanaharakati wa Lucha wakishirikiana na vyama vingine vya siasa kupinga uteuzi wa kiongozi wa tume ya uchaguzi ya CENI. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwandishi wetu Austeri Malivika kutuarifu zaidi.
Polisi hapa katika mji wa Goma imezuia maandamano ya wafuasi wa vyama vya upinzani, mashirika ya kiraia, kundi la wanaharakati wa Lucha na vikundi vingine vilivyokuwa vikiandamana kupinga kiongozi mpya wa tume huru ya uchaguzi Bwana Ronsard Malonda.
Ndio pale kumutinga na watu liko pale watemonje wakanishusha pale ku hospital wakanitunza na njoo hivi mpaka sasa ningali marche parce que tuko na besoin ule mtu wa mtoshi.
Polisi wameshika vijana wanaharakati wa Lucha zaidi ya 30 ambao walikuwa mstari wa mbele katika maandamano.
Hatuogope polisi, kwa maana hata kama wanatufunga hatuogope, kwa maana tunakuwa katika haki. Ndio kwa maana tunasema sisi tutalala hapa, hata kama wanafunga wengine, sisi tutabaki hapa.
Waandamanaji wasema wanataka mabadiliko kwa ngazi zote, hasa katika tume huru ya uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikia kwa kuharibu demokrasia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shie tulingelo kubarabara, tunasema tunakatala ule président wa CENI mwenye Kabila na majorité yake nataka kututilia juu tunaona tena akatia ule président wa CENI ile ni bwizi yenye anapenda 2023. Sasa population yo peke batu wanajigomboaka, njo tulipenda twende tujigomboe mbele ya wakati, tuanje tumusambaze yeye na groupe yake yote.
Tutapigana vita, kama watakufa anakufa, watafungiwa anafungiwa, lakini tuhakikishi kama huyu mwanasema tu anatafuta tuletea njoo president wa CENI, tunakatala na tuendelesha kukatala tu. Si hatupendi tena unyanyasi Mkongo.
Maandamano haya pia yalifanyika jana mjini Beni ambako wanaharakati wa Lucha waliandamana hadi ofisi ya meya wakiomba kiongozi wa tume huru ya uchaguzi Bwana Malonda kuondolewa kwenye kiti chake, kwani alishiriki katika kuharibu kura za wananchi katika uchaguzi wa urais wa ubunge uliopita mwaka jana.
Mtu ambaye anaweza simamia CENI inaomba ikuwe mtu wa kawaida, mtu ambaye iko na nia ya kusaidia demokrasia iende mbele. Tunakatala kutia bwana Ronsard Malonda pale kwa sababu ametumika na Corneille Nangaa na alitumika ndani ya uchaguzi ya 2018 ambayo ilikuwa uchaguzi yenyewe haikupendeza raia.
Waandamanaji kwa upande wao wanasema kwamba wataendelea kuandamana wakihakikisha kwamba dukuduku zao zinasikika. Miongoni mwao wakisema kwamba wanaandamana kuomba kiongozi mpya wa tume huru ya uchaguzi aweze kuondoka, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ndio imekuwa ikihujumu swala la udemokrasia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakishutumu viongozi wa tume huru ya uchaguzi kuendesha wizi wa kura kila mara na kuwatangaza watu ambao wananchi hawakuchaguliwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema miili ya takriban wanaume 180 imekutwa katika makaburi ya pamoja kaskazini mwa Burkina Faso. Makaburi hayo yamegunduliwa katika eneo ambalo vikosi vya serikali vinapambana na uasi wa kidini. Shirika la kimataifa la Reuters linaripoti kuwa wanaume hao walizikwa chini ya daraja katika uwanja sambamba na barabara kuu karibu na mji wa Dibo, kukiwa na kundi la miili ya watu hadi 20 kwenye kaburi. Human Rights Watch imesema kulikuwa na ushahidi ulioonyesha kwamba walikuwa ni waathiriwa wa mauaji ya kiholela yaliyofanywa na wanajeshi. Kundi hilo limetoa wito kwa serikali kuchunguza ni nani aliyebadilisha eneo hilo kuwa uwanja wa mauaji. Hata hivyo, serikali imesema itafanya uchunguzi. Na tukirejea hapa Marekani, mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi la FBI Christopher Wray Jumanne alitoa maelezo ya kina kuhusu majaribio yanaendelea kufanywa na serikali ya Beijing na chama cha kikomunisti cha China kuhakikisha kuwa China inakuwa nchi yenye nguvu kubwa duniani. Akizungumza katika taasisi ya kiconservative ya Hudson mjini Washington, Wray alisema alikuwa anatoa maelezo zaidi kwa umma kuhusu tishio la China kuliko wakati mwingine wowote FBI ilivyowahi kutoa maelezo yake kwenye mkutano wa wazi.
Well, I would say that, of course, China's
Amesema Wamarekani walikuwa waathiriwa wa wizi wa mali kubwa na vile vile akili katika China.
market policy 24/7, 365 days.
Where the FBI is opening a new China-related counterintelligence case about every 10 hours.
Tumefikia mahali ambapo sasa FBI inafungua uchunguzi mpya wa makabiliano ya kiupelelezi na China kwa takriban kila saa 10.
There are nearly 5,000 active FBI counterintelligence cases currently underway across the country.
Karibu kesi 5,000 za upelelezi za FBI zinafanyika kote nchini.
Almost half are all related to China.
Karibu nusu zinahusiana na China.
And at this very moment, China is working to compromise American healthcare organizations, pharmaceutical companies, and academic institutions essential COVID-19 research.
Na wakati huu China inataka kufanya makubaliano na jumuiya za afya za Marekani, makampuni ya famasia na taasisi za elimu kufanya utafiti muhimu wa COVID-19.
Wray amesema katika wiki zijazo viongozi wengine wa juu wa Marekani akiwemo mwanasheria mkuu wa Marekani pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani wataeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa uchokozi wa China. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, na katika sehemu yetu ya pili basi tutakuwa na yale makala ya teknolojia.
Kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tunaelekea katika taarifa huko China ambapo imefungua ofisi ya usalama wa taifa katika jiji la Hong Kong na kubadilisha hoteli iliyopo karibu na bustani katikati mwa jiji hilo, eneo maarufu la kufanyika maandamano ya kudai demokrasia, kuwa makao yake makuu ya ofisi hiyo. Mkuu wa utawala wa Hong Kong Carrie Lam ameeleza kufunguliwa hii leo kwa ofisi ya usalama ya taifa katika uwanja huo kuwa ni tukio la kihistoria katika jiji hilo kubwa la kibiashara. Akizungumza katika sherehe hizo kwenye hoteli ya zamani ya Metro Park, Lam amesema wakazi wa Hong Kong wanashuhudia tukio jipya la kuimarisha sheria na utekelezaji kwa ajili ya kudhibiti usalama wa taifa. Ofisi hiyo imefunguliwa baada ya kupitishwa sheria na bunge la China kuimarisha usalama Hong Kong na kuruhusu kesi za watuhumiwa wa uhalifu kupelekwa China bara. Na katika habari nyingine, hivi sasa tunazungumzia kuhusu miaka kadhaa iliyopita mwanamke mmoja aliwasili barani Afrika na ndoto ya kufanya kazi ya kuhifadhi wanyama pori. Alikuwa mmoja wa wataalamu mashuhuri wa sokwe. Jina lake ni Dr. Jane Goodall. Miongo sita baadaye, baada ya Goodall kuanza kuwafuatilia sokwe, sokwe ambao ni yatima bado wanapata hifadhi salama katika maeneo ambayo amesaidia kuyafungua. Tuitazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na Khadija Riami.
Kwa Wademokrati, ukweli kuhusu janga la virusi vya korona umewalazimisha kubadili mipango yao. Badala ya kuwa na tukio la ukumbi kujaa watu kumteua rasmi Joe Biden kuwa mgombea urais, lakini hivi sasa mkutano huo utafanywa kwa njia ya video.
Lewa tangu mwaka 2007. Makazi hayo ya sokwe, shukran kwa mwanamke kutoka Uingereza ambaye alihamia Afrika miaka 60 iliyopita, amejitolea kufanya utafiti wa sokwe. Taasisi ya Jane Goodall inaendesha sehemu za hifadhi kwa ajili ya sokwe katika mataifa kadhaa ya Afrika ili kufanikisha malengo ya Goodall kufanya kazi na wenyeji katika kuwalinda sokwe. Sokwe wengi wameokolewa katika biashara ya wanyamapori kama anavyoelezea mkurugenzi mtendaji wa Ngamba Chimp Sanctuary, Dr. Joshua Rukundo.
All these chimps that you see here are orphans.
Sokwe wote hawa ambao unawaona hapa ni yatima, wametengwa na mama zao, wametengwa na familia zao porini. Tumewapatia makazi katika kisiwa cha Ngamba. Kisiwa cha Ngamba kina ekari 100 ambazo ni msitu unaotoa makazi mazuri sana kwa sokwe kuwa na uwezo wa kuishi kama sokwe. Kama unavyoona walivyo, wana uwezo wa kuunda jamii yao, wana uwezo wa kukua na kuingiliana vizuri, wana uwezo wa kuwa na mifumo ya mawasiliano miongoni mwao wenyewe kama jamii.
Sokwe wako katika tishio kutokana na tabia za binadamu kama vile ukataji miti, kusaka nyama msituni na biashara haramu ya wanyama, anaelezea Paul Nyenjo ambaye anawahudumia sokwe.
People encroaching on their habitat. For example, when you go to western part of Uganda, people cut down the forest.
Watu wanajiingiza katika makazi yao. Kwa mfano, unapokwenda sehemu za magharibi mwa Uganda, watu wanakata miti kwenye misitu.
Last time I visited one of the community in Hoima.
Mara ya mwisho nilipotembelea moja jamii ya Hoima, hawa watu wanakwenda msituni wakiwa na mishale na mbwa na kuanza kuwinda, ambapo wao ni tishio kubwa kwao.
These people, they go in the forest with spears and dogs and start hunting them, which is a big threat to them.
Unapovuka kuingia Kongo, majirani zetu wanakula sokwe.
When you cross over to Congo, our neighbors, they eat them.
Watu hawa wanakwenda msituni wakiwa na bunduki na kuanza kuwapiga.
Kudorora kwa utalii kunatokana na janga la virusi vya korona ambalo limeumiza sana ufadhili katika maeneo ya hifadhi ambayo bado yanahitaji fedha ili kuwahudumia sokwe. Kwa kawaida, safari ya kwenda kwenye kisiwa kuwatembelea sokwe inaweza kugharimu mpaka dola 326 kwa mtu mmoja kwa mujibu wa tovuti yao. Rukundo anasema kwamba sokwe wako katika hatari ya kukumbwa na virusi ambavyo huwakumba binadamu ikiwemo virusi vya korona, flu, na timu zina wasiwasi kuhusu kuendelea kwa janga.
The current COVID-19 pandemic has affected the welfare of chimpanzees and caring of primates worldwide, especially in their natural habitats.
Janga la sasa la COVID-19 limeathiri sana ustawi wa jamii wa sokwe na kuwahudumia sokwe kote duniani, hasa katika hifadhi za asili.
We know because they are so similar to us, we share over 90%, 98.7% with chimpanzees particularly, of the same DNA.
Tunafahamu kwa sababu wako sawa na sisi, kwa kuwa tunashirikiana kwa zaidi ya asilimia 90, asilimia 98.7 na sokwe hasa ya vinasaba.
So they are vulnerable to the same diseases, and in some cases, even more vulnerable than we are.
Kwa hiyo wako katika mazingira hatarishi ya kupata magonjwa, na katika baadhi ya nyakati wako katika hatari zaidi hata Kupata matatizo ya kupumua kama COVID-19.
And in particular for respiratory infections, just like COVID-19, primates are highly, highly susceptible to these kinds of infections, and they pick them from us, human beings.
Sokwe wako katika hatari ya juu kukumbwa na aina hii ya maambukizi na wanayapata kutoka kwetu sisi binadamu.
They're very, very susceptible to the common flu. It causes havoc in their communities, it causes death, and we are very, very afraid that also COVID-19, the same.
Wako katika hatari pia ya kukumbwa na mafua ya kawaida na kuweza kusababisha madhara katika jamii zao na kusababisha vifo.
Nyenje ambaye amekuwa katika hifadhi hiyo kwa zaidi ya miaka 13 anasema anapata hamasa kubwa kwa Dr. Goodall. Hadija Riami, VOA, Washington.
Kwako mtazamaji uliojiunga nasi hivi sasa, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaendelea na taarifa zetu ambapo janga la virusi vya corona limebadilisha siasa za Marekani zinavyoendeshwa. Moja ni mikutano ya kisiasa na tamaduni nyingi za kisiasa zinavyoendeshwa. Mwenzangu Idi Ligongo anatufafanulia zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Wademokrati ukweli kuhusu janga la virusi vya corona umewalazimisha kubadili mipango yao. Badala ya kuwa na tukio la ukumbi kujaa watu kumteua rasmi Joe Biden kuwa mgombea urais, lakini hivi sasa mkutano huo utafanywa kwa njia ya video.
We don't know that much about this virus, but what we have learned is that it transmits in closed indoor spaces in close proximity to people.
Hatujui mambo mengi kuhusu virusi, lakini tulichojifunza ni kwamba maambukizi yanatokea hata katika maeneo ya ndani, watu kukaribiana.
So that says, oh, maybe we shouldn't have a convention.
Kwa hiyo ni dhahiri huwezi kuwa na mkutano kama ilivyokuwa siku za awali.
Maelfu ya wajumbe wameambiwa wasisafiri kwenye mji ambao ulikuwa ufanyike mkutano huo wa Milwaukee, Wisconsin. Viongozi wa chama cha Democrat watakuwepo huko kufanya shughuli maalum zinazohusu mkutano huo kwa njia ya video. Badala yake, eneo la mchezo wa baseball mjini humo, ukumbi mdogo ndio utatumika.
Other than the backdrop of 20,000 people packed into an arena, it will still be television.
Wademokrat wameripotiwa watakuwa na mchanganyiko wa matangazo, ikiwemo matangazo mubashara kutoka Milwaukee na ripoti mbalimbali kwa siku 4 ili kujaza muda wa televisheni mpaka kupelekea siku ambayo Biden atatoa hotuba kukubali rasmi uteuzi wa chama chake kuwania urais.
But I think that the Democrats' sort of certainty around planning is going to serve them better.
Nadhani hali ya Wademokrat kutokuwa na uhakika katika mipango yao ni jambo jema kwao. Ninachomaanisha kwa hilo ni kwamba wana muda wa kupanga mambo yao, wana muda wa kufikiria teknolojia za kisasa za kuzitumia, wana uhuru wa aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nguvu ya jinsi ya kubuni njia bora zaidi ili kuufanya mkutano wa video kuwa mzuri zaidi.
And what I mean by that is that the Democrats have time to plan, they have time to consider innovative technologies, they have the freedom and the latitude to push.
Mwanzoni mwa mwezi Aprili, Wademokrati waliharakisha mkutano wao ambao awali ulipangwa kufanyika katikati ya mwezi Julai au Agosti 17, wiki moja tu kabla ya mkutano wa Republican, ili kumteua rasmi kuwania tena urais Donald Trump, ambaye anasisitiza mkutano ufanyike kama ilivyo kawaida.
I think the most important thing for the parties at convention is to get their nominee in front of
Nadhani jambo muhimu sana kwa vyama katika mkutano mkuu ni kuwa na mgombea mtarajiwa akiwa mbele ya umati wa wajumbe wakimshangilia na kumpongeza.
an arena-sized crowd of delegates cheering and screaming and applauding.
Na hili limekuwa likifanyika siku zote, hasa wakati wa enzi ya televisheni ambapo siku zote kumekuwa na shinikizo la kufanya hivyo.
And there has always been.
Mara gavana wa jimbo la North Carolina alipowataka wale watakaohudhuria mkutano huu wa chama kuvaa barakoa, wa Republican waliamua kuwa mkutano wa awali ambao ulikuwa ufanyike Charlotte ufanyike katika mji wa Jacksonville, Florida, kwa ajili ya tukio la kumteua tena Rais Donald Trump na yeye kutoa hotuba ya kukubali uteuzi.
The Republicans are divided in both their intentionality in terms of business meetings for the delegates and the rallies for other people.
Wa Republican wamegawanyika katika azma yao kwenye misingi ya mikutano kwa ajili ya wajumbe na mikutano ya hadhara kwa ajili ya watu wengine, lakini kuna tatizo kwamba hawana haja ya mashauriano kuhusu kuwa na sehemu mbili za matukio hayo, lakini pia walikuwa wakijiweka katika hatari ya kufanya maamuzi kuhusu usafiri.
But there is the problem that they're not only having to kind of negotiate two separate locations and dividing up events.
Mwishoni mwa mwezi Juni, mji wa Jacksonville umeanza kutekeleza kanuni za watu kuvaa barakoa kwenye matukio yanayofanyika ndani ya majengo. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Haya Basi mtazamaji, tuangalie masuala ya teknolojia, na hivi leo tunakuarifu kuwa huku wimbi jipya la nzige likiripotiwa katika eneo la Afrika Mashariki, ubunifu wa kiteknolojia nao unaendelea kushika kasi na kupata umaarufu na kutafuta namna ya kukabiliana vilivyo na wadudu hao ambao wameendelea kusababisha hasara kubwa kwa kipindi cha miezi kadhaa. App iitwayo eLocust ndio ya hivi karibuni kabisa kubuniwa. Mengi zaidi, huyu hapa BMJ Muriithi kutoka Virginia, Maryland.
Katika jimbo la Turkana, moja ya maeneo maskini zaidi nchini Kenya, Achilo Christopher yuko mawindoni akiwa amejihami na app ya simu ya mkononi. Christopher anawatafuta nzige kama sehemu ya juhudi za Umoja wa Mataifa za kukabiliana na janga hilo lililoleta madhara makubwa kote Afrika Mashariki.
So I go look for locusts where they are.
Kwa hivyo huwa naenda kuwatafuta nzige waliko, ninatuma ripoti, ninapiga picha na video kuhusu mienendo yao na kutuma. Huwa pia natoa ushauri kuhusu jinsi ya kuwadhibiti.
Alipokea mafunzo kama skauti kutoka kundi la hisani liitwalo Acted kwa usaidizi kutoka kwa Umoja wa Mataifa na serikali. Kwa kutumia app mpya iitwayo eLocust, anaweza kujua ni wapi nzige hawa waliko na kuweka maelezo yao kwenye app hiyo.
Within some time, you just all the trees are naked without.
Kwa kipindi kifupi utaona miti yote imevamiwa na kuachwa peku.
And even they go inside the farm.
Nzige hawa huingia hata kwenye mashamba na kuangamiza mimea. Kwa hivyo wanakuwa na athari kubwa kwa usalama wa chakula.
So it's a very, very big.
Na hapo ndipo app hii inahitajika kwa madhumuni ya kukabiliana na nzige hawa. Habari za papo hapo zinatumwa hadi kwenye mji mkuu wa eneo la kaskazini magharibi mwa Kenya wa Lodwar, ambako maafisa wanaamua ni hatua gani zitakazochukuliwa. Gabriel Okata ni afisa anayeshughulika na mimea katika jimbo la Turkana.
Habari hizo zinatusaidia katika kuamua ni mikakati ipi tutakayoiweka katika kupanga jinsi ya kudhibiti wimbi hilo na kufanya uangalizi.
Nzige hawa hubadilika kadri wanavyokuwa. Katika siku au wiki zijazo, miili ya nzige hawa itabadilika kutoka rangi ya waridi na kuwa ya manjano na mabawa yake yatakuwa magumu. Katika kipindi hicho, iwapo hakuna hatua za haraka zitakazochukuliwa, nzige hawa wataanza kupaa na kusababisha madhara makubwa. Idadi ya sasa ya nzige wa jangwani ndiyo kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa, na mwaka huu pekee wadudu hao wamesababisha hasara inayokisiwa kuwa ya dola za Marekani bilioni 8.5 katika Afrika Mashariki na Yemen, kwa mujibu wa Benki Kuu ya Dunia. Nzige wakishuka katika eneo la kilomita 1 mraba wanaweza wakala chakula cha watu 35,000, na wakiwa angani wanaweza kusafiri au kupaa kwa hadi kilomita 130 kwa siku. Wataalamu wanasema kuna haja kubwa ya kuendelea kuimarisha mbinu za kiteknolojia ili kukabiliana vilivyo na nzige wa jangwani ambao wanaendelea kuwa tatizo kila uchao. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.